Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi mtu wangu kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 27 Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye ubora wao ule ambao waliweza kupoteza takriban kama misimu minne, ambapo walipoweza kumpatia nafasi mnyama Simba kuweza kuchukua mara 4 mfululizo kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu kuhusiana na usajili ambao uliweza kufanyika, ule usajili wa dirisha kubwa la msimu huu ambao ulioanza, unafahamu kwamba wameongezeka nyota ambao wamekuja kuleta kashikashi kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wameweza kushuhudia Yanga kwa kila mchezo ambao amekuwa akiweza kucheza, unashuhudia soka safi pamoja na ushindi, wakati mwingine ukipata draw, lakini ni draw ambao umeweza kuburudika na soka safi ambao umeweza kulisambaza klabu ya Yanga. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi ni mbio za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi ya kwanza bado haijaweza kutamatika, lakini shughuli ambao wanaigawa Yanga ni shughuli pevu kweli kweli sasa hivi kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba leo hii Yanga alikuwa uwanjani kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara nyingine, akiweza kudondokea kule mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Abedi, ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kufanya tena ule ubabe wake wa kuendeleza kuweza kujinyakulia pointi 3 mbele ya maafande. Hapa nazungumzia Polisi Tanzania, mchezo ambao mara ya kwanza ulipaswa kupigwa kule Moshi, lakini kwa sababu ya taratibu za uwanja mambo yakaweza kubadilika, ukapigwa pale Arusha ambako majira ya saa 10 mchezo umeanza kabisa au kuweza kushuhudia Yanga wakiweza kutamatika dakika 90 za mwamuzi wakiweza kuondoka na bao 1-0, bao pekee, bao safi ambalo limetokana na asisti ya nazungumzia Fiston Mayele akiweza kutoa pande kwa Dickson Ambundo na kuweza kumlaza yo. Hapa nazungumzia Metacha Mnata, golikipa wa Polisi Tanzania, na kukamilika kwa bao 1-0. Yanga sasa hivi anamwacha pointi 10 mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi. Sasa Haji Manara, unafahamu shughuli yake na nini ambacho atakachokizungumza, lazima uweze kukisikia hapa kupitia Winner Media. Alichokizungumza Haji Manara akatupa dongo kweli kweli na akawaomba shirikisho la soka Tanzania TFF waweze kufanya jambo mapema kwa sababu ameshaona dalili za ubingwa ni wa kwao. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba kwa dakika 90 ambazo mchezo tumeweza kushuhudia, kweli Polisi Tanzania wameweza kutoa changamoto, lakini kwa msimu huu tunawapa pole maafande. Hatukupenda kuweza kuwafanyia jambo hili, lakini ukweli ni kwamba Yanga ya msimu huu kuizuia inahitaji huje na plani za kutosha kweli kweli. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kigumu, kweli Polisi Tanzania waliweza kuziba, lakini siku zote ukiziba maji ambayo yanakuja kwa mkondo na kasi lazima yataweza kubomoa. Umeweza kushuhudia bao safi tulilolipata na kuondoka na alama 3 muhimu kabisa. Hii nawaomba TFF waweze kutupatia kombe letu jamani mapema, kwa sababu huu ubingwa ni wa kwetu. Sidhani kama kuna mtu mwingine atakuja kutupindua. Makolo wanajidanganya, wanasema kwamba sisi moto wetu waga unakwenda ukifika katikati unazima. Safari hii hakuna cha kupoteza, Yanga tuna jambo letu msimu huu. TFF tupeni kombe letu.
Hichi ndo alichokisema Haji Manara dakika 90 za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, wewe umeuonaje? Yapi maoni yako? Kipi ambacho unadhani kwamba ni sahihi alichokisema bwana Haji Manara?